Haya, tunataka kwenda kwa kipindi cha wabunge na kwa sababu tumesema tutaenda kutoka juu mpaka chini, tutaanza na wale wa bunge la Senate. Wacha niseme jambo moja peke yake. Nyinyi najua wengi wenu mnatazama mpira hapa, si ndio? Sasa hivi kuna kombe la Afrika linaendelea. Ukitaka kujua timu imelemewa, kabla ya dakika 20 ijafika wameanza kusema wabadilishe mchezaji. Kuna mchezaji wa Kenya Kwanza amehema kweli, kwa sababu hajijui, hajielewi, ni mkabila na ni mnafiki. Watu wa kwao wenyewe wanasema Gachagua iwapo watamuweka tena kwenye ile timu ni mabao peke yake, kupigwa mabao. Watu wa kwao wenyewe wanasema. Kwa hivyo dalili ni wazi kwamba kule ndani ya Kenya Kwanza tayari wanajua Gachagua hawezi kazi, na tunaambiwa na watu wa Mlima Kenya peke yao. Sasa leo nimeona baba ameanza kuwafokea maseneta wa Mlima Kenya ambao wanamwambia ukweli. Seneta wa kwanza kuzungumza anaitwa Joe Nyutu wa Murang'a, alisema hiyo mtu ni bure, hawamtaki. Leo chairman wangu wa Energy Committee anaitwa Wamatinga ambaye ndio seneta wa Nyeri amesema Gachagua bure. Sasa Gachagua ameanza kuwafokea ati anatuma deputy speaker akuje kuongea na masenators. Tunataka kumwambia Gachagua, deputy speaker is not the prefect of senators. Na maseneta lazima waache waongee kiwazi. Kama mtu ameona mwangaza, amekuambia wewe haustahili kuwa naibu wa rais, ni kitu tuliwaambia kutoka mwanzo. Asante sana. Kwa hivyo sisi ni kujipanga tu. Hii mechi 2027 itakuwa rahisi sana, kwa sababu tunajua shida ni Ruto, si ndio? Kazi imemshinda. Waweke Gachagua mabao, waweke Ndindi Nyoro mabao, walete Waiguru mabao, wanaenda nyumbani hawa watu. Haya, nataka tuanze na seneta wa hapa, anasema asikii mzuri, amekuwa Uchina, awasalimie, alafu tuende kwa wengine. Mheshimiwa Issa Boy, najua uko na uchungu, lakini hawa ni watu wako, sema tu karibu.